Yes, karibu tena katika Kenya Digital News, Kenya Land TV, Bahari News Kenya. Tuko mtaani tunazungumza na Wakenya tujue wanazungumza vipi kuhusu jinsi ambavyo serikali yao inaendeshwa, na niko na Mkenya hapa ambaye atajitambulisha yeye ni nani.
Asante sana mwanahabari, najulikana kama mwalimu wa UDA. Naam.
Haya basi, kama mwalimu wa UDA, mwaka 2023 kumekuwa na vitu vingi, serikali imekuwa na shughuli nyingi zaidi hapa nchini Kenya. Je, ni hatua zipi ambazo unaweza jivunia kama Mkenya kwamba serikali ya Kenya Kwanza imepiga hatua sehemu hii na sehemu ile nyingine, wewe kama Mkenya?
Nashukuru sana kwa swali lako. Tangu serikali ya Kenya Kwanza ichukue mamlaka mwaka wa 2022, tumekuwa na mambo kadha ambayo tumejaribu kufanikisha katika nchi yetu. Isipokuwa tumekuwa na changamoto kidogo, na unaelewa vizuri kwamba hii serikali imechukuliwa ikuwa katika hali mbaya. Uchumi ulikuwa umezoroteka, uchumi ulikuwa umeharibika, pesa ambazo zilikuwa katika kikapu cha taifa kilikuwa kimeporwa. Ile serikali ambayo ilipita ilibeba kila kitu kutoka kwenye mkoba wa hazina ya serikali. Kwa hivyo serikali ambayo ilichukua chini ya William Samoei Ruto ikakuwa na changamoto, lakini mambo kadhaa so far tumeshapata. Jambo la kwanza tulikuwa na shida ya gharama ya maisha. Ulipata kwamba bei ya vyakula ilikuwa imepanda sana. Wakati Ruto amechukua mamlaka, amejaribu kupunguza bei ya kujaribu kupunguza bei ya vyakula, haswa unga. Unga ya ngano imekuwa na shida, na changamoto ambayo kitu cha kwanza ambacho rais alichukua ni kuhakikisha kwamba mkulima anaweza pata mbolea kwa wakati, kwa bei nafuu, ili aweze kusawazisha matokeo ama vyakula kutoka kwenye mashamba zetu. Kwa hivyo ukiangalia mbolea kutoka kwa shilingi 7,000 hadi 200,500. Kwa hivyo ni jambo kubwa ambalo hata wakati huu ukienda katika wakulima wetu katika Nyanza huko chini katika mashinani, watakwambia kwamba wakati huu wanafurahia kwamba bei ya mbolea imepungua bei. Ndio maana unaona wakati huu tukizungumza na wewe bei ya unga na vyakula vingine imepungua kiwango cha chini. Jana nimekuwa nikitembea katika supermarket zetu nikapata kwamba unga wa chini ni shilingi 130 kwa kilo 2. Kwa hivyo hiyo ni mambo moja ambayo tumeshuhudia. Jambo la pili, katika historia ya Kenya, serikali ya Kenya Kwanza imeweza kuajiri walimu 56,000, 56,000 teachers they have been employed. We have more than 10,000 teachers wako interns wakati huu. Kwa hivyo katika historia ya Kenya walimu idadi kubwa wamewahi ajiriwa tangu Kenya ipate uhuru. Kwa hivyo unaweza ona mafanikio ambayo ameshatupatia so far hadi wakati wa leo. Kwa hivyo jambo la tatu, ukiangalia unapata kuna nyumba ambazo inaitwa affordable housing. Kwa hivyo serikali ya Kenya Kwanza inataka kuhakikisha kwamba kila Mkenya anaweza kupata nyumba ya bei nafuu, bei ambayo ule mwananchi wa kawaida mwenye hakuwa na matumaini ya kuwa na nyumba, yani kumiliki nyumba, to own a house, anaweza kuwa na matumaini kwamba anaweza pata nyumba ya kuishi. Kwa hivyo more than 21 unit centers construction inaendelea, na ametuahidi kwamba by next year more than 33 unit centers countrywide nyumba zitakuwa zinaendelezwa. Kwa hivyo kwa wakati huu tunajivunia hiyo. Jambo la nne ni kwamba saizi hali ya usalama uko umezorotesha sana, umezorota sana katika nchi yetu ya Kenya, haswa maeneo ya bonde la Ufa, that is Rift Valley, upande wa northeastern part of Kenya, that is Garissa, Wajir na kadhalika. Kwa hivyo ukiangalia wakati huu amejaribu kuimarisha usalama, na hata juzi nimeona polisi kadhaa katika kaunti ya Meru walikuwa wanafuzu wakiongozwa na Profesa Kithure Kindiki kama waziri wa usalama. Kwa hivyo kuna polisi wa akiba ambao wamekuwa wakitolewa, wamekuwa wakipewa mafunzo ili kusaidia polisi wa kawaida ambao wanaajiriwa ili kuimarisha usalama wetu. Kwa hivyo katika hali ya usalama katika nchi yetu ya Kenya na unaweza kuona, tunaweza sema kwamba imeimarika kuliko kufananisha na hiyo miaka zingine ambazo zimepita. Jambo la tano ambalo najivunia serikali ya Kenya Kwanza ni kwamba uhusiano kati ya Kenya na mataifa mengine. Watu wamelalamika kwamba ati rais ametembea sana katika mataifa mengi akitumia hazina ya taifa, that's taxpayers money, but amekuwa akitafuta uhusiano mwema kati ya Kenya na mataifa mengine. Kwa hivyo huo uhusiano mwema ambao ametutengenezea imefanya hata ametuahidi kwamba next year kuna watu zaidi ya 3,000 watakuwa wanaenda katika mataifa mengine kupata ajira. Kwa hivyo Watu wa Kenya wengi watapata ajira katika mataifa ya kigeni, mfano kama Ujerumani ambao wametutengenezea nafasi za kazi, vijana watakwenda pale. Kwa hivyo wenye watakuwa na fuzu na wale ambao wameshafuzu watapata nafasi nzuri ya kupata nafasi za kazi katika mataifa ya kigeni ambao tayari rais ameshaunganisha, ameshatengeneza uhusiano ulio bora kati ya mataifa hayo na taifa letu la Kenya. Na mambo mengine mengi ambao Wakenya tumejionea, angalia katika mtaala wa CBC ambao rais alianzisha, rais mstaafu alianzisha, ambayo ilikuwa na changamoto. Rais ndio huyu William Ruto anauendeleza vizuri. Kuna funds ambazo zinapeanwa kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa shuleni bila tatizo lolote. Hata katika shule za vyuo vikuu unaona kwamba HELB wameongezewa. Kwa hivyo wanafunzi wetu katika vyuo vikuu watasoma bila tashwishi yoyote. Kwa hivyo William Samoei Ruto amepiga hatua kubwa. Wakati huu tungekuwa katika asilimia mzuri. Mimi ukiniuliza kwa binafsi kama anaweza kuwa kama naweza mpatia asilimia kwa 10 naweza mpatia 7 kwa 10, lakini maandamano imetuletea shida. Tungekuwa na maandamano kama ingekuwepo, William Samoei Ruto angekuwa hata 10 juu ya 10.
Umezungumzia swala nzuri pale na ningependa kurudisha nyuma kidogo. Umezungumzia kwamba Rais Ruto ameweza kupiga hatua katika mambo ya kuajiri walimu na ukazungumzia kuna 10,000 interns ambao wako pale. Wewe kama mwalimu hapa nchini Kenya, je, una imani gani kwamba wale wenye wako intern wataweza kuajiriwa, na pia uko na imani gani kwamba wameweza kukuwa employed permanently wale 56,000 teachers ambao umeweza kuwazungumzia?
Asante sana kwa swali lako. Wala walimu wa 56,000 ambao walikuwa wameajiriwa, TSC imesha confirm majina yao. Juzi ukiangalia JSS, that is junior secondary, walimu ambao wanafunza junior secondary, wale ambao walikuwa wameajiriwa 10,000 ambao walikuwa wameajiriwa kwa mkataba, that is in contract interns. Hata juzi uliona wakijaribu kulalamika kwamba wanataka kuajiriwa. Na juzi katika hotuba ya rais akizungumzia na akiongea na wanahabari, aliwahakikishia kwamba wataajiriwa mwaka unaokuja kuanzia Januari watakuwa wanaajiriwa. Kwa hivyo watakuwa on permanent pension. Kwa hivyo watakuwa wanaajiriwa kazi. Kwa hivyo William Ruto is determined to ensure that he makes education to the standard where it's supposed to be.
Sasa tukimalizia, ni ujumbe gani ambao unaweza kuwa nao kwa wale wapinzani, Raila Odinga pamoja na wafuasi wake na pia Mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa dakika 2 tu peke yake?
Ujumbe ambao ningawapatia ni kwamba si tungeomba kwamba wapinzani wetu ambao ni Azimio, tafadhali wapatie serikali ya Kenya Kwanza muda wafanikishe manifesto yao walikuwa nao kwa wananchi wa Kenya. Jinsi ambao nimesema ni kwamba kama hatungekuwa na maandamano ambao uliona vile ilikuwa na athiri, kwa sababu tunatengeneza barabara, wanakuja wanalima, wanang'oa na majembe. Tunatengeneza barabara, wanang'oa, tunaweka stima, wanakuja wanaangusha waya za stima. Unaona mambo kama hayo. Tunajaribu kutengeneza vitu, wanakuja kuharibu. Kwa hivyo wameturudisha nyuma kimaendeleo, tungekuwa tumepiga hatua. Kwa hivyo ombi letu ni kwamba wale watu wa upinzani waache Kenya Kwanza ifanye kazi yao. Nataka niwahakikishie hivi kwamba mwaka ujao kama watatusumbua na maandamano tena, mimi nitamuomba rais. Salipewa kisu. Kwani kisu ilikuwa kazi ya kukata mboga? Na kisu inamaanisha kwamba ni mamlaka. Hiyo ni mamlaka alipewa na katiba ilimpatia mamlaka. Kwa hivyo kama alipewa mamlaka, kama hao watu wataenda kwenye maandamano, ashika yeke ndani, ili Kenya tusirudi nyuma kimaendeleo kila wakati. Hatutakuja kusumbuliwa hapo na watu wachache. Kwa hivyo tutaomba tu kwa rais atumie mamlaka yake kwamba taifa lazima likuwe pamoja, lazima Kenya ifanye watu watembee kama Wakenya, watu wasikuje kugawanywa kisiasa. Kama mtu alishindwa kwenye uchaguzi, kaa ngojea miaka 5 ishe, rudi kwenye debe, uomba wananchi kura, kama watakuchagua ukuchague. Kwa hivyo mimi nitaomba kwamba kama Raila Odinga atasumbua Kenya tena kwa mambo na maandamano, wakina Martha Karua, wakina Kalonzo Musyoka wataenda kwa maandamano kwa sababu walilia kwamba wanataka tukue na mazungumzo. Tumekuwa na mazungumzo, tumezungumza na watu, tumeongea vizuri, na hata Kalonzo alikuwa pale kwenye mazungumzo, akakula shilingi 50, 50,000 per sitting, na akakaa mara 80, 80 times 80 times 50,000, that is 4 million. Kwa hivyo Kalonzo ameweka milioni 4 kwa mfuko, amenyamaza nazo. Amezaa hata vijana aliweka kwenye barabara wakiandamana, hajui wanakaa namna gani. Unanipata vizuri? Kwa hivyo ukiangalia mambo kama hayo yote, mtu anateseka ni mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo mimi nitamuomba tu kwamba wapinzani wetu watulie, wasisumbue Wakenya, waachie Wakenya amani. Miaka 5 itafika, itaisha.
Tutarudi kwenye uchaguzi, Wakenya pia tutaamua ni nani ambaye atakuwa kiongozi wetu. Na William Samoei Ruto is very much determined. Yeye amejitolea mhanga, is not sleeping. Wakati hata jana tumekuwa naye kwa birthday yake, akatuhakikishia kwamba yeye atafanya kazi jinsi ambayo inavyotaka. Kwa hivyo William Samoei Ruto amepanga, ako na mikakati mizuri. He want to make Kenya to look like Europe. Unanipata vizuri? Kenya itaka kama Europe. Kwa hivyo mimi nataka nitayarishe tu Wakenya niwaambie kwamba Kenya will be like look in the next 10 years. Kenya itakaa kama Europe. Kwa hivyo mpatie muda. Kwa hivyo hii si propaganda, sio nini, hapana. Hii ni mambo ambayo iko kwa sababu tuko na mpango mzuri ambao tuko nayo kwa Wakenya. Kwa hivyo in the next year, to the year 2024, meta niwahakikishie vijana wa nchi yetu ya Kenya, haswa wale ambao wanadanganywa na Azimio kwamba come back to kwa chama chetu cha UDA, tulieni polepole. William Samoei Ruto atawapanga vizuri, mambo yote itakuwa sawa sawa, is creating more job opportunities, kuna mambo mazuri itakuwa. Kwa hivyo tunataka tuwaombe kwamba Kenya kuna matumaini makubwa next year.